Tunapokwenda mbele ya safari, mashindano haya ama makongamano haya ama tamasha hili litakuwa na flavor kubwa na nzuri zaidi. Na ndio maana naomba niwashukuru sana waratibu mliotafasiri yale maneno. Naomba niwaambie mmeratibu vizuri sana sana. Lakini kama Watanzania tuna mambo mengine ya kufikiria, na hasa hawa watoto. Na mimi naomba sisi huku upande wa serikali twende mbali, tusianze utaratibu wa kuua vipaji vya watu. Maana kuna wakati mwingine kuna miongozo inawekwa kuua vipaji vya watu. Kwa mfano leo mtoto anaenda kusoma combination CBG, chemistry, biology and geography. Wataalamu angalieni miongozo. Miongozo mingine imewekwa kwa roho mbaya. Mtoto aliyosoma CBG, leo hii tumetangaza nafasi za ajira, tunakosa hata watu wa mionzi, tunakosa hata wafamasia. Hivi mtu anasoma PCM lazima aende akawe engineer? PCM hawezi kuwa mfamasia? Eti huku sehemu ya fani hata paramedicine lazima asome PCB. Hivi hizi shule zote tulizoanzisha za CBG, hawa watoto tunawapeleka wapi? Inawezekana wazazi wengine hawafahamu. Hii ni miongozo ya roho mbaya. Wazazi hawafahamu wala watoto hawafahamu. Watoto wanachagua CBG, kumbe anachagua CBG lakini baadaye atakaenda akasome fani nyingine inayofanana fanana kidogo na udaktari. Wale watoto wasoma CBN, chemistry, biology, nutrition, unamlimit katika baadhi ya mambo ya paramedicine akose kabisa kupata fursa. Ndio maana nisema wataalamu huku, hebu kwanza kaeni chini mpitie haya mambo. Miongozo mingine inawekwa miongozo ya roho mbaya. Watu wamejifungia kwa vile wao na familia zao maisha yameisha, hawajui hata Watanzania wengine wanaendaje. Leo hii Mheshimiwa Rais mimi amenipa jukumu la kujenga vituo vya afya. Nimekamilisha vituo vya afya 352 kwa unit plus ya shilingi milioni 400 mpaka milioni 500. Na mwaka huu tunajenga vituo vya afya vingine 52, tunazungumza vituo vya afya 404. Lakini nimefanya ujenzi wa hospitali za wilaya 67 zimeisha. Na tunajenga 69 na tunajenga zingine 27 mpya. Jumla 96. Hizi zote zinataka watu wataalamu mbalimbali. Lakini tuangalie capacity yetu, watu wanaenda katika medicine kwa mwaka ni wangapi? Wataalamu tumelifikiria hili jambo. Mheshimiwa Rais anaweka investment nyingi za fedha, lengo kuligurumu taifa liende mbele. Huku tumeweka miongozo, tujiulize katika fani ya udaktari vyuo vyetu vikuu kwa mwaka ni watu wangapi wanaenda udaktari? Hii ni changamoto, lazima wataalamu mkae mfikirie. Sisi wenyewe ni wanasiasa, lakini kazi kubwa ni wataalamu na vyombo mbalimbali msimamie, muangalie taifa hili linaenda wapi. Elimu hii. Mimi nyumbani kwangu huyo wananiita kibuyu. Kibuyu hakikai na mbegu, kikaa na mbegu ukitikisa lazima zitatikisika. Na kule wanaita kanoga hano kehana, huyu mzuri hapa, mbaya hapa. Lazima katika mambo ya ukweli tuambizane ukweli. Wataalamu, kaangalieni miongozo yenu, tusije tukawagharimu vijana hao wengine wazuri na nini, baadaye anapoteza kabisa, hata ndoto haipatikani. Ndugu zangu, leo hii ni siku ya kutoa tuzo, lakini binafsi naomba niwaambie, mimi nimehemewa na furaha sana, na tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Nilikuwa mpaka usiku na wasiwasi, ninasema hili jambo lisije likaharibika hapa masaa mawili kabla, lakini nimefurahi sana kwanza kuwaona vijana wetu waliotoka shule mbalimbali. Na mimi vijana wangu naomba niwaambie, nyinyi mmefanya kazi kubwa na mnastahili sifa ndani ya Tanzania hii. Lakini niwaombe sana walimu, endeleeni na shughuli hii.
Ya kutoa hamasa kwa watoto kusimamia. Na serikali, Mheshimiwa Rais, ni jukumu lake kubwa. Niwaombe sana watu wa private sector, elimu katika shule binafsi, tuendelee kuongeza ule ubora, sababu ubora unapoongezeka katika private sector na huku government tunaongeza, tunalisogeza mbele taifa letu linaenda mbele zaidi. Mimi ni mpenzi mkubwa wa elimu bora, natamani elimu iwe bora zaidi. Na elimu bora lazima kuwe na watu wana compete, na ndio maana leo forum hii imekusanya wadau wote wa elimu kutoka public na private. Lengo letu ni kwamba hili ni taifa letu la Tanzania. Hatuna taifa lolote isipokuwa ni Tanzania. Sisi ndio wenye kujenga wenyewe. Baada ya kusema haya, ndugu zangu, kwa sababu leo tunafahamu kwamba tuna tukio kubwa la upokeaji wa ndege yetu Dreamliner pale airport na majira yataanza muda wa mchana. Niseme nishukuru sana, Mungu atubariki sana. Sasa niko tayari katika zoezi kubwa la kutoa tuzo la vijana wetu na watu wa aina mbalimbali, walimu na wadau wengine waliofanya vizuri katika mwaka 2019. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, mbariki Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Asante sana kwa kusikiliza.